Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaitwa Samson Fredrick. Nimeokoka na nampenda Yesu. Ni mwalimu wako anayefundisha mambo mbalimbali ya kijamii, anayefundisha masuala ya uhusiano na mahusiano, ndoa, familia, lakini pia makuzi bora ya watoto. Pia ni mwalimu wa mambo ya biashara na uchumi. Leo kuna topic nzuri sana ambayo natamani ni kufundishe. Topic yenyewe inazungumzia kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Lakini kabla sijaendelea, ni kuombe kwanza usubscribe. Hapo chini utaona kuna maneno yameandikwa subscribe. Bonyeza hayo maneno, lakini pia usisahau kubonyeza kikengele ili kwamba tutakapokuwa tukiweka mafundisho mengi zaidi uwe wa kwanza kupata habari. Alafu pia katika kubonyeza tu hiyo subscribe ni dakika chache, haikuchukui dakika nyingi, ili kwamba masomo mazuri ambayo yanakuja uwe wa kwanza kuyapata. Pia jambo la pili, usiache kucomment. Andika maoni yako kuhusiana na namna tunavyoweza kuboresha masomo yetu. Lakini jambo la tatu, share masomo haya kwa marafiki zako, jamaa zako na ndugu zako. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tuna somo zuri ambalo tunaenda kuliangalia, kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Kanuni za kufanikiwa kiuchumi. Unajua mambo mengi unapotakiwa kuyafanya ili uyafanye kwa uzuri, ni lazima uhakikishe unafuata kanuni. Kanuni ndiyo mwongozo wa kukuonyesha kwamba jambo unalolifanya utalifanya kwa ubora au utalifanya chini ya kiwango. Kwa hiyo katika jambo lolote ukizingatia kanuni, ni rahisi sana kufanya jambo hilo lifanikiwe kwa ubora wa hali ya juu. Kwa mfano, kama wewe ni dereva, ili uweze kuwa dereva mzuri ni lazima uhakikishe unazingatia kanuni za uendeshaji barabarani. Kama wewe ni mpishi, ni lazima uzingatie kanuni za upishi. Katika kila jambo unalotaka kulifanya, unapokuwa unazingatia kanuni, inakusababisha ujikute unafanya vizuri katika jambo unalotaka kulifanya. Pia katika kufanikiwa kiuchumi zipo kanuni. Zipo kanuni ambazo ukizifata zitakusaidia sana kukuongezea kipato na kufanikiwa kiuchumi. Kwa hiyo leo nina kanuni 7 za kusaidia kufanikiwa kiuchumi. Tutaanza na kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza, lazima ufanye kazi kwa bidii. Lazima ufanye kazi kwa bidii. Watu wengi hawataki kufanya kazi na wanataka tu wajikute wamepata pesa bila kufanya kazi. Ni ukweli usiopingika kwamba hautaweza kupata pesa bila kufanya kazi kwa bidii. Ni lazima kufanya kazi kwa bidii. Unapokuwa unataka kupata pesa, hautakiwi kujihurumia, ni lazima uhakikishe unafanya kazi kwa bidii. Na yapo maandiko mengi yanayosisitiza kwa habari ya kufanya kazi. Ukisoma hata ile Wathesalonike wa pili 3 na mstari wa 10, Paulo anasisitiza kufanya kazi na anasema asiyefanya kazi na kula asile. Hii ilikuwa ina maana kwamba mtu asiyefanya kazi hana faida. Maana yake kama hautakula, matokeo ya kutokula ni kufa. Kwa hiyo usipofanya kazi hauna faida duniani, hauna faida. Kwa hiyo ni lazima ufanye kazi. Kuna changamoto ya watu wengi ya kuchagua kazi. Ukiwa ni mtu wa kuchagua kazi, ndugu yangu, utachelewa mno. Utachelewa mno katika kufanikiwa, hususan katika ulimwengu wa sasa ambapo kuna changamoto na kuna tatizo la ukosefu wa ajira. Sasa hivi wapo watu ambao wana degree, wana masters, Wanaendesha bodaboda. Na mimi naunga mkono. Ukianza kuwa na tabia ya kuchagua sana kazi, unaweza ukajikuta unakuwa na maisha duni mabaya. Mimi ni kusii tu, ukitaka kufanikiwa kiuchumi, fanya kazi bila kuchagua kazi, chapa kazi, fanya kazi kwa bidii, fanya kazi kwa nguvu zako zote. Unapofanya kazi ni njia mojawapo ambayo Mungu anaitumia kukuongezea kipato. Usiwe tu ni mtu ambaye unazunguka kwa marafiki mida ya chakula ili uweze kula. Jitahidi sana uwe na kazi yako mwenyewe. Unapokuwa na kazi yako mwenyewe inakuongezea heshima pia, lakini pia inakuongezea kipato. Jitahidi ufanye kazi kwa bidii. Fanya kazi kwa bidii. Namba 2, lazima ufanye kazi kwa ustadi. Sasa umepata kazi, umeamua kufanya kazi, labda umeamua kufanya kazi kama mama ntilie, umeamua kufanya kazi yoyote ile ambayo umeamua, hakikisha unafanya kazi yako kwa ustadi. Ongeza ustadi katika ufanyaji kazi wako. Watu wengi sana wanajikuta ndio wako wanafanya kazi, lakini kazi haina ubora. Kama wewe ni mama ntilie, hakikisha unafanya kazi nzuri, unapika chakula vizuri, chakula kiive. Ukiwa ni mama ntilie ambaye unapika chakula chenyewe hakiivi, chakula chenyewe mara umesahau kuweka chumvi, chakula chenyewe mara kimeungua, chakula chenyewe labda kina michanga, chakula chenyewe kina mafuta, yani mafuta ni mengi kuliko maji, chakula cha ovyo, hakuna mtu anayeweza kupenda biashara yako. Lakini ukipika chakula, hata kama ni dagaa wa Mwanza au ni chakula chochote cha kawaida mno, unapokipika kwa ustadi wa hali ya juu, inakusababishia pia kupata wateja wengi. Kwa hiyo hakikisha unaifanya kazi yako kwa ubora na kwa ustadi wa hali ya juu ili kukufanikisha uweze kupata wateja wengi katika biashara yako. Labda wewe ni dereva bodaboda, lakini unapoendesha hauzingatii kanuni za barabarani, mara lori linapita unakatisha karibia lori liwagonge, abiria anaogopa, anatetemeka, siku nyingine hata kuja kwako. Kwa hiyo katika kazi unayoifanya ni lazima uhakikishe unaifanya katika ustadi wa hali ya juu. Jitahidi kuweka ustadi, kuwa makini, penda kitu unachokifanya. Ustadi pia inategemeana na namna gani unaipenda kazi yako. Hata kama ni kazi ya chini, unapokuwa unaipenda na kutamani kuiboresha kila siku, itakufanya ufike mbali kwa sababu utavuta wateja wengi. Kwa hiyo jambo la pili ni lazima uhakikishe unafanya kazi yako kwa ustadi. Mungu mwenyewe wakati anatuumba alituumba kwa ustadi, na ndio maana ukiangalia jinsi mwanadamu alivyoumbwa, ameumbwa kwa namna ya ajabu, kwa ustadi wa hali ya juu. Na sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa uhakikishe unafanya mambo yako kwa ustadi. Fanya kazi yako kwa ustadi wa hali ya juu. Jambo la tatu, ili uweze kufanikiwa kiuchumi, sikiliza, ili uweze kufanikiwa kiuchumi ni lazima uhakikishe unaepuka anasa. Ni lazima uhakikishe unaepuka anasa. Anasa ni nini? Anasa ni ile hali ya kutumia zaidi ya kipato chako. Ukiwa na ile hali ya kuwa na matumizi makubwa zaidi ya kipato, hiyo ndo tunaita anasa. Na kuna mwingine anaweza akawa labda asubuhi anaweza akatumia breakfast au kifungua kinywa cha 50,000, 60,000, kaenda zake hoteli kubwa akatumia 50,000 mpaka laki kwa kunywa chai. Itakuwa ni anasa kama kipato chake ni cha chini. Lakini kuna mwingine anaweza akaingiza milioni 30 kwa mwezi akitumia 100,000 kwa kunywa chai, ni jambo la kawaida. Kwa hiyo hapo unatakiwa uishi maisha yako, usiishi maisha ya kuiga. Changamoto kubwa tulionao ni kwamba watu wengi wanaishi maisha feki ya kuiga, na yeye aonekane ni mtu wa viwango vya juu wakati ni mlinzi KKT Security au Chui Security, Unapokea mshahara 150,000, 200,000, alafu unataka ule chakula cha 30,000 mlo mmoja, utafeli. Utafeli. Epuka anasa. Tumia kwa kadri unavyopata. Tumia kwa kadri unavyopata. Jitahidi sana kuepuka anasa, na katika kuepuka anasa hapa utajitahidi pia kutumia kwa kadri ya mapato yako bila kusahau kuweka akiba. Mtu mwenye anasa ni mtu ambaye ana tabia ya kujiwekea akiba. Kwa hiyo epuka anasa katika maisha yako ili uweze kuwa na mfumo mzuri wa kujiwekea akiba. Hapo ndipo utaanza kuona mafanikio ya kiuchumi katika maisha yako. Jambo la nne, kuwa na vyanzo vya mapato zaidi ya kimoja. Kuwa na vyanzo vya mapato zaidi ya kimoja. Changamoto ya kuwa na chanzo kimoja cha mapato ni kwamba utakuwa hauna uhuru na utaishi maisha ya wasiwasi sana. Hebu chukua picha kwamba una kapesa kako ambako ndiko unako, labda una kashilingi 50,000 ndo umebaki nako mfukoni na hauna pesa nyingine. Yaani utakuwa ni mtu wa mashaka sana, utakuwa ni mtu wa wasiwasi, utakuwa ni mtu ambaye haujiamini, utakuwa ni mtu ambaye muda wowote unakuwa ni mtu wa mashaka. Hata kama ukitaka kwenda kununua chakula unakuwa ni mtu ambaye yani umejaa msongo wa mawazo kwa sababu hauna fedha, hauna fedha, hauna fedha. Na utakuwa ni mtu wa stress, utakuwa unapiga mahesabu ya mara kwa mara, na ndipo pale ambapo unapotoa hivi unakuta umebakiwa na hela kidogo, unaanza kukumbuka matumizi, unafikiri umedondosha hela. Hamna, hujadondosha hela, umetumia. Sema tu hauna vyanzo vingi vya mapato. Nikwambia, unapokuwa una vyanzo vingi vya mapato na unapokuwa na pesa ambayo hata kama ikitokea chochote kinaweza kikatatuliwa na akiba yako uliyojiwekea au vyanzo vingine vya mapato, utaishi kwa kuondoa stress. Utakuwa na maisha mazuri ambayo yani utakuwa na msongo wa mawazo kuhusiana na jambo linalohusiana na pesa. Lakini ukiwa na 20,000 ndio imebaki, alafu uko katikati ya mwezi haujui utafikaje mwezi wa pili, ndugu yangu, utaishi kwa changamoto kubwa. Kwa hiyo unatakiwa uwe na vyanzo vingi vya mapato. Jitahidi uwe na vyanzo vingi vya mapato. Ukiwa na chanzo kimoja tu cha mapato, labda umeajiriwa, alafu taasisi yako ikayumba, mishahara ikaanza kutolewa baada ya miezi mitatu, miezi minne, utapata changamoto kubwa ya maisha na utaanza kulaani na kuanza kulaani na kulaumu watu, kumbe wewe una chanzo kimoja cha mapato. Jitahidi uwe na vyanzo vingi vya mapato. Vyanzo vingi vya mapato vitakusaidia kuishi bila stress. Wengine wanaweza kagongwa na magari kwa sababu ya stress za hapa mjini. Jitahidi kuwa na vyanzo tu vingi vya mapato. Jambo la tano, jiweke karibu na waliofanikiwa kifedha. Jiweke karibu na waliofanikiwa kifedha. Sasa wewe ni kapuku, hauna mbele wala, yani hakuna chochote unachokijua, yani maisha yako yameshakupiga. Jitahidi kutafuta marafiki ambao wameshapiga hatua kiuchumi. Hao wanaweza wakakusogeza mahali fulani ambapo wewe hujui. Usitamani sana kuchangamana na watu ambao wote mmefeli, wote mmeshindwa, wote mmekwama. Jitahidi sana, jitahidi sana ukae karibu na watu waliofanikiwa. Mimi nakumbuka nilipokuwa shuleni nakumbuka nilikuwa siko vizuri sana kwenye somo la Kiingereza. Nilikuwa siko vizuri sana kwenye somo la Kiingereza. Nilichokifanya, ilibidi nitafute mtu ambaye yuko vizuri kwenye somo la Kiingereza, nikajiweka karibu naye. Nilipokuwa karibu naye, nikaanza kumdadisi, wewe unawezaje kupata vizuri ukapata A ya Kiingereza? Kwa sababu na yeye alikuwa na tatizo la hesabu, na mimi nilikuwa na uwezo wa kupata hesabu A 90, 100, na yeye alikuwa anatamani kujua namna gani anaweza akaongeza ufaulu wake wa hesabu.
Basi mimi nikawa namsaidia hesabu, yeye akawa ananisaidia Kiingereza. Na bahati nzuri wote tulifaulu vizuri, tena tukaenda shule moja Dar es Salaam Sekondari, Kidongo Chekundu, Kariakoo. Kwa hiyo ili uweze kufanikiwa katika jambo lolote unalolitaka kufanikiwa, hakikisha unakuwa karibu na wale waliofanikiwa. Yamkini wewe ni mhubiri, unataka kufanya vizuri katika kuhubiri kwako, nenda jiambatanishe na wahubiri ambao unatamani kuwafikia level zao. Yamkini wewe ni mwimbaji, unataka kufanya vizuri katika eneo lako la uimbaji, jiambatanishe na waimbaji wakubwa ambao unatamani kuwa kama wao. Hivyo hivyo katika mambo ya kifedha, mambo ya kiuchumi, unataka kuwa mfanyabiashara mkubwa, unataka uwe mtu uliyefanikiwa, jiambatanishe na watu waliofanikiwa. Na ili uweze kujiambatanisha na watu waliofanikiwa, kuna tabia unatakiwa uziache. Kuna tabia unatakiwa uziache. Tutaona kwenye masomo mengine nitakapoanza kufundisha namna ya kuwa tajiri. Kuna mambo mengi unatakiwa uyaache, tutaona baadaye. Lakini jambo la sita, kuwa na mahusiano mazuri na watu. Jitahidi sana kuwa na mahusiano mazuri na watu. Unajua, unapokuwa na mahusiano mazuri na watu ni hazina. Unapokuwa na mahusiano mazuri na watu ni hazina. Unapokuwa na mahusiano mabaya na watu unajifungia fursa, kwa sababu kuwa na mahusiano mazuri na watu ndio mwanzo wa kupata fursa mbalimbali. Sasa kama unakuwa ni mtu ambaye wewe huelewani na kila mtu, ni mtu mgomvi, ni mtu tu ambaye wewe unajiona wewe ndio wewe, wewe ndio unaweza, au shauriki, yani kichwa chako ndio Mungu amekiwekea asilimia zote za akili, au uamini mtu mwingine, hautaki kuwa karibu na watu wengine. Katika kazi yangu ninayoifanya, nilisikia kwamba kuna jamaa mmoja alienda kujenga baharini, yani karibia na bahari na ufuko wa bahari, kajenga jumba kubwa kubwa sana na amejitenga na wananchi wenzake, hadi viongozi wa serikali za mtaa wanaogopa kwenda kwenye ile nyumba kwa sababu huyo mtu hataki mtu yoyote aende kwake. Unaweza ukaona maisha kama haya, na unabidi ujue kwamba unapoishi vizuri na watu ni hazina, ni hazina ambayo itakusaidia uweze kufanikiwa katika maeneo mengi sana. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na cheo sehemu fulani, lakini kwa sababu alikuwa anaishi vibaya na wenzake, mtoto wake alipoenda kwenye ofisi ile ile kuomba kazi, akakutana na mwajiri ambaye kumbe yule baba yake ndiye alimnyanyasa yule mwajiri na alimnyima fursa za kwenda nje kusoma, na baba yake ndo alikuwa anaidhinisha kibali cha mfanyakazi yeyote kwenda nje kusoma, lakini kwa sababu baba yake alikuwa na roho mbaya, yule kijana alipoenda kuomba kazi, alipotaja majina yake tu, yule mwajiri aliyekuwa kwenye interview akasema, kumbe wewe ni mtoto wa fulani. Baba yako alikuwa na roho mbaya sana. Baba yako alikuwa na roho mbaya sana. Baba yako ndo alinifanya mimi nisiende Ulaya kusoma. Yeye alikataa kata kata, na yeye ndo alikuwa mtu wa kusaini tu kuidhinisha ili niweze kwenda kusoma. Unaweza ukaona kwamba jinsi unavyoishi na watu, kuna mambo mengine yanaweza akakukuta, sio shetani, ni wewe mwenyewe umeruhusu unaishi vibaya na watu. Alafu unavyoishi vibaya na watu si kwa hasara yako tu, ni hasara mpaka kwa uzao wako, kizazi chako hicho unachokiacha kitaishi kwenye wakati mgumu sana, kwa sababu mahusiano yako na watu kama ni mabaya, hawatawapenda hata watoto wako. Jitahidi kuishi vizuri na watu. Kuishi vizuri na watu ni hazina kubwa sana. Hauwezi kujua nani ambaye anaweza akakutoa katika changamoto ulionayo. Kwa hiyo wakati mwingine kufanikiwa kiuchumi, kupata fursa mbalimbali za kifedha inategemeana na connection na fursa na unaishije na watu. Ukiwa ni mtu wa kuishi vibaya na watu, ndugu yangu, unaweza ukajikuta fursa nyingi zinakupita. Jitahidi sana kuishi vizuri Na watu. Jitahidi sana kuishi vizuri na watu, ni hazina kubwa ambayo wewe kwa wakati huu unaweza ukaona ni jambo la kawaida, lakini ni hazina ambayo inaweza ikakufanya ufanikiwe sana. Na jambo la saba, kuwa na nidhamu na muda. Kuwa na nidhamu na muda. Nchi nyingi hasa za Kiafrika tumekuwa ni watu ambao hatujali muda. Yani unaweza ukafanya hata kitu ambacho hukukipangilia ukifanya katika siku husika. Jitahidi sana kupangilia mambo yako. Muda ulionao ni mali. You can change your time you have into money. Unaweza ukautumia muda wako ukaubadilisha ukawa fedha. Wanasema wakati ni fedha, wakati ni fedha. Muda ulionao ni wa thamani sana. Usiache muda ukapita bila kufanya kazi. Usiache muda ukapita kiasara. Usiache muda ukapita ukapita bure. Jitahidi sana uhakikishe unautumia muda wako vizuri, kwa sababu ndani ya huo muda mafanikio yako yamefichwa hapo. Jitahidi kutumia muda wako vizuri. Jitahidi uhakikishe unatumia muda wako vizuri. Kama unahisi hauna kitu cha kufanya, tumia muda wako kuapply kazi. Tumia muda wako kuapply kazi. Na kama unahisi una muda wa kutosha, unaweza ukatembea hata nchi mbalimbali, unaweza ukapata exposure, unaweza ukapata vitu mbalimbali. Usikae tu idle bila kufanya kazi yoyote, bila kufanya chochote. Usiache muda wako upotee bure. Ukiona una muda, ni kweli una kazi, unapata kipato, lakini una muda wa kutosha, andika vitabu, toa mafundisho kwenye YouTube, fanya mambo mbalimbali. Lakini pia ninasisitizia, ukiwa na muda ni vizuri kutafuta kitu ambacho kinaweza kikakuongezea pesa zaidi pia. Jitahidi kutumia muda wako vizuri, usipoteze muda, usipoteze muda. Na kwa kufanya hivyo utajikuta unakuwa ni mtu ambaye unafanikiwa kiuchumi. Haya mambo saba yatakusaidia sana endapo utaamua kuyafanyia kazi kwa bidii, yatakusaidia sana sana sana. Na ukiyafanyia kazi hayo mambo saba hautabaki jinsi ulivyo. Na pia ninatamani nianze kuweka mambo mbalimbali kwenye description box, katika eneo lile ambalo tunaandikia maelezo. Hapo unaweza ukapata linki mbalimbali ambazo zinaweza zikakufanya ufanikiwe kifedha, na linki mbalimbali za mafundisho ambayo yanaweza akakufanya ufanikiwe au upate fedha kwa njia rahisi. Pia zipo njia nyingi sana za mitandao za kujipatia fedha. Utaona tutaweka linki mbalimbali ambazo zitakuelekeza ni namna gani unaweza ukapata fedha ukiwa nyumbani tu, ukiwa umekaa tu nyumbani na unaendelea kupata fedha. Tutaweka linki mbalimbali. Naomba unapoangalia video hii, nenda kwenye description box, tutaweka linki mbalimbali ambazo zitakusaidia kufanikiwa kiuchumi. Lakini Watanzania, naomba tuwe na roho nzuri ya kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe hautapungukiwa na kitu. Subscribe, share ili mafundisho haya mazuri yafike kwa watu wengi. Ni mimi mwalimu wako, mwalimu wa masomo mbalimbali ya kijamii, uchumi, biashara, familia, mahusiano na mambo mengi ya usio mambo ya kijamii. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema. Amen.